Nawapongeza sana viongozi wa Wizara hii ya Madini wakiongozwa na katibu wetu mkuu kwa kuendeleza azma hii ya kuhakikisha kwamba tunakuwa na wakati unaotengwa ili tuweze kufanya mazoezi. Na kwa kuwa mazoezi ya siku moja sio toshelevu ili afya yako ibaki imara, nashukuru kwamba walionitangulia wamesema liwe zoezi endelevu na katibu mkuu amesema ikiwezekana lifanyike katika vipindi vya robo mwaka. Hilo naliunga mkono. Mazoezi ni jambo la msingi sana, ndio chakula bora kuliko yote katika mwili wa binadamu. Kwa hiyo niwapongeze mlioandaa hili, lakini niwapongeze zaidi wote ambao mmejitokeza kushiriki zoezi la bonanza la leo. Hongereni sana. Niwapongeze pia wote ambao kwa zile nafasi zilizowekwa za kutengeneza nafasi ya mtu kushinda au timu kushinda, wote mlioshinda, hongereni sana kwa ushindi wenu. Na wote mlioshiriki, hongereni sana kwa kushiriki. La msingi hapa hatukuja kushindana leo, tumekuja kufurahi pamoja, tumekuja kuonyesha umoja wetu kama timu moja inayosimamia wizara nyeti, Wizara ya Madini, wizara ambayo ni mhimili mmoja wa msingi sana katika kuinua uchumi wa taifa letu. Ukitafakari kwa upana wizara hii na potential, uwezekano wake wa kutupeleka mbali kuliko wizara nyingine yoyote ambayo ipo katika nchi yetu, unaweza tu ukalinganisha na kufikiri mbali kwa wale ambao wamekuwa wakiangalia habari za zamani na za kihistoria kwamba leo kuna nchi ambazo zimetajirika, utajiri ukapindukia kwa sababu ya rasilimali waliojaliwa na Mungu. Mfano mwepesi ni nchi zinazozalisha mafuta duniani. Ukienda nchi kama Saudi Arabia, na tunaendaga kwenye mikutano, hizi nchi za falme za Kiarabu hawana hata hali hewa nzuri kama sisi ya kilimo, maziwa, mito, lakini wametajirika kwa sababu kuna rasilimali madini ambayo ni mafuta ambayo waliweza kuisimamia ikainua uchumi wa taifa lao na mataifa yao, na wao ni nchi tajiri na wana kila kitu kwa sababu wameujenga uchumi unaotokana na madini ambayo ni mafuta waliochimba chini ya ardhi. Sisi tuna kila kitu pia. Madini haya ambayo tumepewa dhamana ya kusimamia, kila mtu kuanzia aliye mkuu kuliko wote mpaka ambaye anadhaniwa ni mdogo kwa sababu anafagia tu labda pale ofisini. Tumepewa dhamana kubwa, tufanye kazi kwa bidii katika nafasi hizo ambazo tumepewa, na asiweko mtu wa kumdharau mwenzake kwa sababu ya nafasi yake. Tunataka kuishi na kufanya kazi kama timu, tudumishe upendo na mashirikiano, na wizara hii ikawe kielelezo kwa wizara zingine kwamba ukitaka kuona wizara yenye utengamano na yenye kufanya kazi na yenye kuheshimiana na isiyo na longolongo ya watu wengine kujiona wakubwa muhimu kuliko wengine, aende Wizara ya Madini. Mimi na Mheshimiwa Anthony Peter Mavunde tulisema sisi ni watumishi wenu. Ndio maana milango yetu maofisini hatuifungi, iko wazi na wala hitaji appointment kuja kutuona. Wote katika nafasi zenu muige mfano wa viongozi wenu wakuu. Ndugu zangu, sina haja ya kuelezea mafanikio ya wizara kwa sababu taarifa zetu zinatengenezwa kila wakati, watu wetu wa habari wanazisambaza. Katibu mkuu ameeleza malengo yetu kwamba tulipewa lengo la kufikia mchango wenye pato la taifa la 10% na hatuko mbali kufunga huu mwaka, lakini pia tumepiga hatua. Niwapongeze sana, lakini kwa sehemu iliyobaki kufikia hiyo 10% tuna kazi kubwa ya kufanya ya kuendelea kufunga mikanda, kusimamia sekta vizuri na kuhakikisha kwamba inazalisha mapato ambayo yanaingia kwenye mfuko mkuu wa serikali tufikie hayo malengo. Na sisi kama viongozi wenu tuko tayari usiku na mchana kutoa ushirikiano ili kila mtu kwa nafasi yake aweze kufanikiwa katika utendaji wake. Kwa kuwa tumekutana hapa kwa ajili ya swala hili la bonanza, kujenga mshikamano, lakini pia kupata faida zinazotokana na hili. Nilipokuwa nazindua michezo, niliongelea kwa ujumla kwamba mazoezi ni jambo muhimu katika maisha ya binadamu. Nikagawa tu faida zake katika makundi matatu. Afya ambayo unaipata kwa kufanya mazoezi, unapata afya ya kimwili, maana mwili wako unakuwa imara. Lakini pia afya unayopata akilini, maana akili yako nayo unapofanya mazoezi inapanuka na kuwa na uwezo mkubwa wa kudadavua mambo. Lakini pia hisia zako, maana binadamu ameumbwa na hisia. Unaweza ukakuta mtu ana msongo wa mawazo, ni hisia hizo.
Au mtu amechangamka na furaha, ni mcheshi, ni hisia hizo. Hizo nazo zinaathiriwa na kutokufanya mazoezi, na unapofanya mazoezi pia unaboresha hisia hizo. Lakini wataalamu duniani wameendelea kufanya tafiti za aina mbalimbali kuhusu faida za kufanya michezo au kufanya mazoezi. Lakini pia wamefanya na utafiti kujua madhara ya kutokufanya mazoezi. Shirika la Afya la Dunia, taarifa yake ya hivi karibuni inaonyesha kwamba watu bilioni 1.9 wanakabiliwa na ugonjwa wa kisukari, na wengine wanakabiliwa na kuongezeka kwa uzito wa miili yao mara mbili ya jinsi ambavyo wangepaswa kuwa. Bahati nzuri hapa hakuna mtu ambaye mwili wake umeongezeka mara mbili wa jinsi ambavyo anapaswa kuwa. Hata rafiki yangu Kidesheni, yeye alizaliwa tu akiwa na misuli yake. Hajaongezeka mara mbili, ni misuli yake. Mimi nikipewa huo mwili nitacollapse, mtanibeba tu hapa mkanifikie. Lakini yeye amejengwa hivyo. Lakini tatizo sio mwili tu kuongezeka, ni unachoweza kufanya kwa ajili ya kuhakikisha kwamba ule mwili wako unaenda kutumika kukusaidia katika kuyaisha hayo maisha yanayotakiwa yawe na afya kimwili, kiakili na kihisia. Kuna faida, siwezi kuzitaja zote, lakini kuna faida nyingi sana katika kufanya mazoezi. Na kati ya faida ambazo zimeweza kubainishwa na shirika hilo hilo la kidunia ni jinsi ambavyo hata yule ambaye amenenepa na kunenepeana na anashindwa kukata ule uzito, lakini akidumu katika kuhakikisha kwamba anafanya mazoezi, ile balance ya mwili wake inabaki, atabaki salama, hata gandiwa na damu na kuweza kupata kitu anachoita kiharusi au hata attack. Lakini pia mtu ambaye walau kwa namna moja au nyingine hakai mahali pamoja siku nzima asubuhi mpaka jioni, hafanyi chochote, ataepukana na madhara makubwa sana ambayo hutokana na kutokufanya mazoezi. Na mazoezi unaweza ukafanya kwa namna mbalimbali. Kutembea ni mazoezi, kukimbia ni mazoezi, kucheza mpira kama tulivyofanya leo ni mazoezi, kujishughulisha kufanya kazi bustanini au shambani kwako ni mazoezi. Kwa sisi tunaochunga mifugo, kwenda kuchunga ng'ombe unatembea na mbuzi au kondoo mpaka jioni ni mazoezi. Na ukitaka kujua kwamba sio mpaka ukimbie mpaka ujiumize utese ndio utakuwa umefanya mazoezi, wewe angalia tu watu ambao maisha yao siku zote yamejengwa katika kuhakikisha kwamba hawakai tu mahali pamoja mpaka jioni. Hata sisi maofisini, natakiwa ukikaa masaa mawili walau unyanyuke utembee kidogo, uende hata kwenye washroom, utoke nje alafu urudi tena uendelee, ili kudumisha afya yako. Afya hii ikitetereka, hata huu uzalishaji tunaotaka kuongeza katika wizara zetu utatetereka, maana yake watu wasio na afya njema hawawezi kuwa productive katika utendaji wao wa kazi. Kwa hiyo tukumbuke umuhimu wa mazoezi. Sisi wenyewe viongozi tuwe mfano.
Kuhusu utunzaji wa siri za wizara pamoja na taasisi zake. Zamani tulikuwa tukiajiriwa tunapewa induction kweli kweli, na watu walikuwa wanazingatia. Siku hizi tunaajiriwa, tunapewa induction, tuna wenzetu wa madini ujenzi, lakini kwa aina moja au nyingine tunajisahau kama wanadamu. Tunasababisha zile siri za wizara wakati mwingine zinatoka nje kwa bahati mbaya au makusudi. Kwa hiyo niliwaomba watu wa masijala waje watoe mada kwa kifupi kuhusu utunzaji wa siri pamoja na nyaraka za wizara na taasisi zake. Tukipata muda tena watakwenda deep. Unaweza kuona ni somo dogo, jambo dogo, lakini lina umuhimu sana kwenye wizara pamoja na taasisi zake. Document inapokuwa ya siri na baadaye ikaishia kuwa ya wazi bila kupata utaratibu pengine wa kudowngrade au hatua zingine za kiutumishi, tunakuwa tuitendei haki ile document, lakini pia tunakuwa tuitendei haki wizara au taasisi inapokuwa inafanya hiyo kazi. Kwa hiyo nilitaka nitie msisitizo kama mtendaji mkuu wa wizara kuhusu eneo hili la kuweza kusimamia taarifa zetu za wizara. Jambo la pili, nisisitize wizarani kwa maana ya DAP, Dahram Department, wakuu wote wa taasisi, kwamba bonanza kama hili ni lazima angalau kwa kila kota tuwe tunafanya bonanza la pamoja, wizara pamoja na taasisi. Kama kutakuwa na mabonanza ya wizara wizara kila mwezi au mtakavyokuwa mmejipanga, lakini angalau Dahram kila kota uweze kufanya bonanza la wizara ili tuweze kukaa pamoja, pamoja na kupata faida za mazoezi na kujikinga na magonjwa yasiyoambukiza, lakini tunapata faida ya kujuana na ushirikiano na upendo na tamaradi miongoni mwetu. Kwa hiyo niwasihi sana wakuu wa wizara mnapokuwa mnafanya mipango yenu, niwasihi sana watu wa wizarani mnaoshiriki idara ya utawala pamoja na rasilimali watu, muhakikishe kwamba mna coordinate hichi kitu, na kinaweza kana gharama, lakini tukijipanga vizuri tutakuwa tuna share zile gharama, tutaona namna gani ambavyo hili jambo linaweza likatekelezeka vizuri na bila kuwa na tatizo lolote. Jambo la tatu, tumeona dunia inaenda inabadilika. Tumeona baadhi ya mataifa sera za nje zinaenda zinabadilika. Tusipo align na zile sera zinaweza zikaleta athari kwenye uchumi wetu, kwenye taifa letu. Kwa hiyo niwasihi sana kama mtendaji mkuu wa wizara kufanya kazi kwa bidii, uzalendo, kujituma, ili tuhakikishe kwamba tunaweza kuweka mchango mkubwa kwenye taifa letu kwa ajili ya kuweza kuhudumia uchumi wetu na kuweza kupata nafuu kwa watumishi, kwa wananchi wetu pamoja na miundombinu yake. Wizara ya Madini tuna mchango mkubwa sana kwenye taifa hili. Tafahamu kwamba target yetu kufika 2025 kwa maana ya mwaka huu tunatakiwa tuwe tumechangia 10% kwenye pato la taifa. Sasa hii haiwezi kuja kirahisi rahisi tu tusipofanya kazi kwa bidii kwa maana ya wizarani, tusipofanya kazi kwa bidii kwenye taasisi zetu, tusipotanguliza uzalendo wa taifa letu mbele, basi haya hayawezi kufikiwa. Kwa hiyo natumia fursa hii, natumia jukwaa hili kuweza kuasisitiza sana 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 mabadiliko ya sera za nchi za nje za mataifa mbalimbali ambayo tunaheshimu ni mabadiliko ambayo kwa aina moja au nyingine yanaweza yakaigusa pia nchi yetu. Kwa hiyo tukifanya kazi kwa bidii, tukifanya kazi kwa ushirikiano, tukapata matokeo, tukachangia kwenye mfuko mkuu wa serikali, basi ile athari ambayo pengine inaweza ikatokea tunaweza tukaikava na tukaendelea kuwa stable kwa maana ya nchi pamoja na uchumi wetu. Lakini mara zote nikiwa nikisimama na kuongea wizarani na kwenye taasisi, nimekuwa muumini mkubwa sana wa upendo na ushirikiano. Tunapokuwa kwenye mazingira kama haya ambayo tumetoka katika maeneo mbalimbali, tunapokosa upendo, amani, ushirikiano miongoni mwetu, tunamkaribisha shetani kutudivide. Kwa hiyo niwaombe sana mlioko wizarani, kwa sababu sisi ndio coordinator wa taasisi, niwaombe sana mlioko kwenye taasisi, pendaneni. Niwasihi sana kuweni na umoja. Unapomuona mwenzako anapata athari, basi hisi kwamba ile athari inakugusa wewe. Ukiona mwenzako anapata matatizo, anapata changamoto, alafu nafsi yako inakuwa imepoa, umefurahi, basi kajiangalie sana, utakuwa na matatizo katika nafsi yako. Kwa hiyo naendelea kusisitiza amani, upendo, ushirikiano miongoni mwetu, na ndio maana sisi viongozi wenu tunafanya mabonanza ili muendelee kuwa pamoja, na hii yote tunarithi kutoka kwa Profesa Kikula ambaye mara zote alikuwa akitusisitiza tuheshimiane na tupendane.